Revenue ama ushuru yenye tunaokota itaongezeka tukitilia maanani ile kupanua GDP. Na GDP tutaipanua namna gani? Ile venye mwenzangu amesema, tusifukuze wale foreign investors.
Wawekezaji. Naam.
Tuweke ile hali mpya, hali safi, ile inaitwa conducive business environment, ndio watu wakuje wawekeze hapa nchini Kenya. Lakini hii maneno ya finance bill si lazima, hata kuna ile document inaitwa National Tax Policy. Hiyo inapendekeza that tusikuwe tunabadilisha tax rates na tax bases kila mwaka, because inafanya environment ya Kenya economy ikuwe unpredictable, ikuwe uncertain na inafukuza wawekezaji.
Naam, Yaro, kabla niwalete ndugu zangu hapa labda pengine kwa kauli zao za kumalizia, alafu niwape majukumu nao pia waende wakatekeleza majukumu kule. Tukizungumzia aliyopo ndani ya bajeti, tulikuwa kuna taarifa moja nzuri tu sana ya kuajiriwa kwa walimu, wale interns teachers waajiriwa haraka haraka ili TSC isonge mbele. Lakini katika yale yaliyotokea hapo jana ni kwamba lile itabidi likae pembeni kwa sababu kuna takriban bilioni 18 ambazo zitakuwa zimepotea hapo. Nafikiri kwamba ni taarifa ambayo pia kwa walimu ambao labda watu wamesomea ualimu na nini pia litakuwa limewashtua kiasi kwamba wanataka ajira, ndio kesho nao wakitozwa ushuru wasisikie mzigo wa ushuru.
Kwanza kabisa Rashid, hii finance bill imeletwa na kulikuwa na vipenge kadhaa ambao Wakenya hawakupenda, ambao serikali ilikuwa inafikiri itaongezea ushuru, na hayo ambayo zimeondolewa mingi ndio hiyo sasa, kama hiyo VAT ya bread, VAT on edible oil, excise duty on edible oil, motor vehicle tax mingi kabisa, na hizo serikali imesikiza na imeamua kuiondoa. Hizo zikiondolewa inamaanisha kwamba kutakuwa na hole in the budget sasa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inatarajiwa kuzifund ile appropriation bill ambayo inaitwa spending bill ambaye unaongea juu ya mambo ya education, mambo ya health na hizo vitu. Kawaida lazima itabidi sasa kukuwe na kashimo pale ya kutafuta namna ya kuziba, kwa sababu deficit saizi vile budget ambayo ilipresentiwa kwa parliament ilikuwa karibu bilioni 600, it was 597 billion. Definitely sasa kama serikali imedrop hizi zingine ambazo hizi kwa finance bill ambazo zimedropiwa, inamaanisha hiyo deficit itapanda juu. So lazima waondoe expenditure kadha wa kadha, lakini sio lazima waondoe ile expenditure muhimu kwa wananchi kama education, health. Wanaweza kuziondoa zingine ambao sisi wananchi ambao zimeleta utata kama hizo vitu za kutengeneza sijui renovation ya State House, sijui ya deputy president, sijui first ladies na second ladies. Kuna vitu mingi, expenditure mingi ambayo wanaweza kuzitoa na bado zile za umuhimu kwa wananchi kama education na health bado iweze ibaki. Kwa hivyo wakati watakapoangalia hiyo appropriation bill ambayo ni spending bill, ndio sasa wakae tena parliament iangalie ni gani ndio muhimu iondolewe. Badala ya kuondoa za education, ondoa hizi zingine ambao watu wana hizi za kutravel. Kuna vitu mingi ambao serikali inaweza kucurb wastages na kuipunguza, ndio hii budget iweze ikuwa balanced. Lakini sikubaliani na wenzangu wengine hapo ambao walisema finance bill irejectiwe zote pamoja. Hakuna haja kuireject finance bill kwa sababu kwanza nchi lazima iendelee na lazima wanauchumi wakuja na namna ya kuiongeza ushuru kila mwaka. Na kwa nini wanaongeza ushuru? Because expenditure pia zinaongezeka na GDP pia I mean, GDP ya serikali pia huwa, I mean, ya nchi pia huwa inaongezeka. Ukiangalia sasa nchi yetu, GDP growth unaona iliongezeka kwa kutoka asilimia 5.3 nafikiri hadi asilimia 5.6. Hiyo inaonyesha kwamba the country is growing. So serikali lazima ikuje na innovative ways ihakikisha kwamba hata ile ushuru wanaongeza sio ushuru ambaye zinaweza kuleta utata ama shida kwa wananchi. Vile ambao sasa hawa advisors walileta hizi proposals walileta ilikuwa mbaya sana kusema kweli. Kama hiyo motor vehicle ilikuwa mbaya sana, hata watu wanashangaa hii kitu zimetoka wapi, kwa nini haikuangaliwa? Lakini vile wamedrop na wamesikiza wananchi, mimi nawaunga mkono na tunaweza kuendelea mbele. Tuangalie sasa vile kupunguza expenditure ndio tuweze kuhakikisha tumeipata balance budget.
Naam, bila shaka shukran sana Abdullahi, taka tuende kupeleke Meru kidogo. Maanake pia kuna shughuli ambayo inaendelea, afu baadaye nije niwaulize wenzangu kama wamekubaliana na maoni yako kwamba unasema tusi reject, tusipinge tu, lakini tupige pige msaa tusikize.
Kwamba Zakayo, tumechoka na wewe, tunataka ushuke hii finance bill. MPs wetu kama wa Meru, John Paul, Rahim wote Washuke ama wasishuke? Alafu wakila siku
Vijana power! Vijana power! Vijana power! I have a message to the 10 parliamentarians, including the women rep. Just tunawaambia hivi, today, vote no. We elected you. Na tumesema vote no. If you don't vote no, 2027, 2027 ni Generation Z.
Gen Z, Gen Z manze, wacha niwaulize, hii finance bill ni ya kuimprove living cost ama ni ya kuongeza ni kuongeza masaibu, sio? Ni ya masaibu, sio? Nakwambia, let me tell you one thing, as your government is, you can hear as a Gen Z, you're making life harder for us and hatuwezi kubali, sio? Hatuwezi kubali.
Mpaka pada analipia hii, anaweka tax.
Yes, mpaka pad, everything else.
Kama hataki uonyeshe aseme.
Wacha yes.
Na we MP, na we MP, People's power. People's power. Gen Z power. Gen Z power. Reject finance bill. Reject finance bill. We MP ukienda ukikubali hapo ujue tuko na wewe. Tunakuona. Tutakuwa na wewe kwa ballot. Ukikubali
People's power. People's power. People's power. This is an imperative. We will not propose any MP to introduce this bill to an bill, okay?
The voice of the youth must be heard.
Must be heard, okay?
Sisi kama vijana Gen Z tumekataa finance bill, tumereject. Tumesema we don't support the finance bill. Either iondolewe ama ikuwe favorable kwa sisi wote. That's all.
Na sisi kama vijana,
I'm standing here on behalf of all the youth, and I'm requesting our legislators, I'm requesting our parliamentarians. We want to know if we elected you to represent people's interest or we elected you to be boycotted by the president to stand for his gains. We have come as people and we want to know the truth. We will stand as the people. The power belongs to the people. We are the ones who make the decisions of what we want. If we do not want the finance bill, let it be rejected. Go back to the drawing board. Come with something favorable, something that is not impunitive, that's something that is favorable for everyone. As an entrepreneur, businesses are hardly, we are struggling. We are struggling out here. There are no jobs. Businesses can hardly survive. We don't know if we'll make it to the end of the year. So we are standing here as one voice, as youth of this country, to reject the finance bill. Let the legislators go back to the drawing board, come with something favorable for all Kenyans. No one who doesn't want to pay taxes, but we want to see the value of our money. We want to go to hospitals and get medicine. We want to go to school and get quality education. We want to access our government services very, very well. So please, our legislators, and to my South Imenti MP, Dr. Shadrack, I'll be watching you to see if you are representing me, to see if you are representing my interests or there is someone you're answering to. We do not want monarchy government. This is a democratic country. We must stand for what is right.
Sisi kama vijana tunasema tuko na uchungu sana kwa sababu hii serikali ya Rais William Ruto itaenda chini kwa vitabu vya historia kama serikali ambayo haijali maslahi ya vijana. Kwa hivyo tunasema lazima Zakayo ashuke.
Sisi kama vijana wa Meru, sisi ndio tulikuweka hapo kwa hiyo kiti, my friend. Usipotusikiza tutakuja kukutoa hapo. Period.
Tumekataa hiyo bill sisi.
Okay, the reason why even the Gen Zs are out is to sweep the messes that are there in the country. You realize that the parliamentarians will be bought, go to State House, they agree on a few things, they are given a few coins, and then all of us are left out here. Even the opposition MPs, they have not come out strong to support the country, to defend the country against the looting by the state. They are all agreeing. They are all agreeing. That's why we are out here as Mwananchi to defend our country, and we are not just saying no to the Finance Bill 2024. We are also saying no to the messes. The messes of where the government will give us our farmers fake fertilizers.
They will cancel money for various, like the money for school feeding. They will cancel money for JSS teachers. Now that the JSS is just about Gen Zs. The teachers there are Gen Zs, and they are suffering. They have suffered for 2 years. 17,000 is not enough for a teacher who is very little. And the children who are in class, they are being wasted. They are also Gen Zs. So we are fighting for our generation.
Let me also tackle this issue. We are exercising this by virtue of Article 1 of our Constitution, which gives us the sovereign power. We the people have sovereign power. Say that. We the people have sovereign power. Article 2 of
Na mtazamaji, picha hizo za Nakuru, maandamano yakiwa yanaendelea katika sehemu tofauti tofauti mjini Nakuru, na ni shughuli ambayo imeanzia asubuhi, wananchi wakipewa fursa ya kupaza sauti zao kupitia nguvu za katiba yetu ya Kenya. Shughuli hiyo ambayo inaendelea. Kuna swali ambalo nataka kuweza kuwauliza wakati tunaendelea, na nafikiri swali hili limetoka kwa Bwana Abdullahi kwako Esther. Anasema au ni haja ya kusema tuupinge kabisa, lakini kama kuna vile vipengee ambavyo mna utata navyo vizungumziwa, tusonge mbele zaidi, kwa sababu kile ambacho unasubiri wewe kifanyike bungeni kwamba mswada huu usipitishwe na idadi kubwa ya wale ambao watapiga la dhidi yake. Lakini kwa Abdullahi ni kwamba pia itakuwa kwa kiasi fulani kuna vitu vingine pia tutavikosa kama taifa. Tunaweza kuwa na hiyo conversation badala ya kusema tuupinge moja kwa moja.
Rashid, bado I maintain my stand ya kusema hatutaki amendment, tunataka reject the whole bill. Kwa sababu Rashid, whatever we are doing ni kusaidia nchi kudevelop, nchi kugrow. Na kama tuliweka target last year ya 2.6 billion, hatukufika. Kwa nini? Ni kumaanisha hiyo deficit iko hapo ni wananchi ambao wali evade kulipa taxes ama walifunga kampuni hawakufika hiyo to. So saizi tukiongeza target ambayo tuko nayo, tuko na uhakika gani tutafika? In fact, tuko very sure itapunguza kuliko mahali ambapo tulifika last year. And what is preventing the government from using Finance Bill 2023? Hakuna any negative economic implication itafanyika tukitumia mswada wa last year. So expenditure 80% inakuja kwa recurrent expenditure, 20% inakuja kwa development. Na bado hatujaongea kwamba watu wale ambao wanapewa tenda za development, MP anataka kupatiwa 10% kickback. So quality ambayo ya development itafanyika, lazima mtu atafanya shoddy work ili arudishe ile pesa ambayo alipatia MP kama kickback. So kile kitu ambacho tunafanya, tunapatia watu incentive ya kudevelop creative methods za kuevade tax. Kile tunafanya, mswada huu hautatupeleka mbele, utaturudisha nyuma. So tunasema reject the whole finance bill, tutumie ya 2023 2024. Hatuwezi kuwa tukiamend finance bill kila siku kila siku jameni. Na if we have to reduce expenditure, reduce expenditure huko kwa sijui wanasema ati ni confidential expenditure, hizi za president, hizi reduce huko kwa executive, vitu ambazo haziguzii mwananchi directly.
Kama watu wa chuo kikuu, maana chuoni na mko katika harakati hizi za kupiga la dhidi ama kutoa sauti zenu kwamba una mswada ufai, ni nyinyi kama wanafunzi wa chuo kikuu ama kuna mkono ambao huonekani?
For the first time ni maandamano ambayo si funded. Mimi nikitoka hapa naenda maandamano, I can tell you hakuna mtu amenipea fare, hakuna mtu amenipea airtime ya kupost. Ni incentive yangu mimi mwenyewe, kwa sababu saizi HELB ilivyo, number one ni kidogo, and then number two ina delay for so long kabla tuipate. Bado wanafunzi wanalala kwa library kwa sababu hawana mahali pa kulipa, hawawezi afford kulipa hata hostels. So tunasema tukireduce HELB, what are we really doing? Hata crime rates huku town zitaongezeka kwa sababu hao wanafunzi wanataka kutafuta ile shilingi 2 kidogo ya Ya kupata mahali pa kulala, ya kutafuta njia ya kukula. So kitu tunafanya, tunarudisha nchi nyuma, hatutasonga mbele. Wanafunzi saizi tunatoka kwa sababu ya shida zetu. In fact, kama ingekuwa mambo ya kulipwa, wanaweza kulipa wanafunzi wangapi? Watalipa a few student leaders and then the rest of us tutatokea vipi? So it is not about kulipwa. Tumetoka hapa kwa sababu genuinely tunateseka na tunataka mabadiliko.
Naam, amesema kwamba hakuna kulipwa. Ali, nitakuwa swali lingine. Kuna mkono wa siasa ndani yake?
Hamna, hamna kabisa. Na venye Esther anasema huu ni ule maandamano ya kwanza. Hamna, hamna hata senti, hamna kabisa.
Hakuna mkono wa kisiasa.
Ni Gen Z tu yani, watu wameamua tu yani tu kuna push tu. Ukiangalia tu ni Twitter ndio watu wanajaribu kuchanga changa ndio wanunue maji. Unaona wakipost wakisema tumia huyu, wale key influencers wako pale kama kina Nifa, unaona wanatumiwa pale na ni sisi sisi tu Gen Z, si mtu mwingine. Wala hata wale wanakaa diaspora wanatuma na ndio tutanunua nayo maji, lakini ati yani kuna yani mwanasiasa ama kuna mtu anapeana pesa, hamna. Na hata jana kukakuwa na ripoti kwamba tena ni watu wa serikali ndio walikuwa wanapeana pesa angalau maandamano za leo zikuwe violent ndio wapate reason. Kuna allegations kwamba majority leader alikuwa akitembea kwenye hoteli akiwa na magoons akiwa anawapea pesa, lakini kwetu sisi hamna.
Naam, endapo utapigiwa ndio ni waruhusu mwende. Nini kinafuata? Kwa dakika moja moja ndio ni waruhusu. Gen Z nao wanawasubiri kule katika sehemu tofauti Nairobi. Endapo utapigiwa ndio, nini kinafuata? Tukianza na Ali alafu tumalize na dadangu Esther. Endapo wabunge pale watasema ndio kwa idadi kubwa, nini kinafuata?
Ni sawa. Jinsi wanavyoongea, unajua haitaki rocket science kuona wanavyoongea. Kuna high chances kwamba watapitisha. Ni sawa, sisi tunajua, lakini tunataka wakumbuke kwamba tumezungumza na nini, revolution imeanza, itaendelea tu. Nikasema they may have the numbers. Kuna wakati wanasema oh, watu wabunge opposition wako na phone numbers, hawana nini, hawana numbers kwa bunge. Unasikia hata wanapotetea mswada huu wa fedha, yaani the lack of basic reasoning, unashangaa huyu sasa ni mbunge anaongoza kina nani na hawezi kutetea hiyo finance bill. Kwa hivyo ni watu wana operate on order, na huenda wakakuwa na njia yao leo wakisema ndio, lakini tutazungumza tu siku moja. Sisi tunapigania ufisadi wa hii nchi na ni ufisadi ndio tupoteza. Niruhusu tu niseme hii, utakumbuka ile wakati ya scandal ya fertilizer ambao ukipata tunapata zilikuwa donated for free, lakini there was a budget say that 18 billion and something was used on that fertilizers. Now those are the things we need to reduce so that we have enough money so that we don't tax more. Kwa hivyo sisi tunapigania ufisadi, sawa, tunapigania mswada huu na hata ufisadi tunapigania, na wasipotusikiza leo, 2027 iko karibu, inaenda haraka sana. Sisi tutazungumza, we will mobilize the students, the Gen Zs, kila mtu, na tutaenda kupiga kura. Asante Rashid.
Esther,
Asante sana. Rashid, revolution is not a one day event. Ni kitu ambacho it is a process. Inaanza, inaendelea na mpaka eventually itabear fruits. So mimi ningependa kusema whether wapitishe, no retreat, no surrender.
mtabaki na maandamano?
Tutabaki na hii maandamano mpaka wakati watusikize. No retreat, hatutoki kwa hizi streets mpaka watusikize. Na iwapo tutatoka kwa hizi streets, then tunarudi back to the drawing board kuangalia ways that tutaenda kujisustain sisi kama wananchi, kwa sababu hatuwezi kaa tu chini tungoje tufinywe. Serikali inataka kutuua. Wanasema this is serikali ya Mungu, serikali ya hustlers ambao wanapenda kuomba Mungu sana. Lakini jameni, even the God of hustlers, nasema the voice of the people is the voice of God. So if you really listen to the voice of God, then you should be listening to the people. Lakini hatutatulia. Iwapo maandamano hayatafanya kazi, tunaenda kudevelop new strategy for survival. It doesn't, it may be evading taxation, it may be violence on the street. So serikali, stop forcing us to go to the extreme measures. Tusikizane saizi wakati it is diplomacy, kabla it gets out of hand. Yes.
Naam, bila shaka asante sana ndugu yangu Esther kwa muda wako. Najua ningependa kuwaweka sana, lakini nashukuru mmetenga muda kuja kuwa na sisi, na bado kuna mengi ambayo kule yanawasubiri kuweza kuendeleza. Kila laheri katika mchakato mzima wa kupigania kile ambacho mnaamini ndio Kenya bora.
Kwa uno mswada wa fedha kupingwa. Ali pia vile vile Kefa, shukran sana kwa muda wako. Kila laheri, na sisi pia tutakuwa tunafuatilia kuona kipi ambacho kinaendelea, ili niwaache na nyinyi mkatekeleze majukumu hayo na huku niweze kuendelea na wataalamu wake.
Asante.
Asanteni sana.
Akari.
Na mtazamaji, Esther ameweza kuyazungumza kwa kirefu, anasema revolution sio ya siku moja, kwa hiyo tusitarajie kwamba tutaona mabadiliko ya leo na kesho kutwa, la hasha. Ni safari ambayo itachukua muda, lakini wanaamini mwisho wa kwisha itazaa matunda na itakuwa na faida katika nchi yetu hii ya Kenya. Na mtuje katika swala moja ambalo nataka kuweza kuwauliza ndugu zangu ambao mko studioni, na nitaanza na Robert Maina. Hatua ya Gen Z kujitokeza asubuhi na kusema watakuwa na maandamano na baadaye kikao cha rais na wabunge kuonesha kwamba kweli kuna mambo ambayo yalikuwa hayako sawa ama kurekebisha, ilitoa picha gani kwamba kweli tulikurupuka katika mswada huu wa fedha? Kwa sababu ile hatua ya kusema kwamba hichi tutatoa, hichi tutatoa, hichi tutatoa, hichi tutatoa, ilikuwa inatoa picha gani kwa serikali iliyo madarakani?
Yeah, ukweli ukiangalia washauri wa serikali ambavyo walitengeneza huu mswada, inaonekana hawakuwa wameweza kuangalia hisia na hali ya nchi wakiutengeneza huu mswada.
Nani anaweza nisaidia?
Zile vipengee ambazo wameweka kwa huu mswada inakaa, ukiangalia sana inakaa yes, walikuwa wanataka kuongeza ushuru, lakini kuna ile missing link ile ya kusikiza wananchi wako vipi, hali ya uchumi iko vipi, wakaweza. Na ukiangalia zingine zimetoka kwa ile tunaita medium term revenue strategy. Kuna ile strategy ilitengenezwa na serikali mwaka uliopita na wengi wanasema kuwa hiyo imeshagiwa na ile benki ya dunia, ile World Bank, na pia ile kuna ile IMF, wanasema ile shirika la fedha la kimataifa, wanasema ulichangiwa sana na hayo those two organizations. Kwa huu mswada ukiangalia, waliweza kuchukua yale mapendekezo bila kuangalia hali ya nchi, wakayaleta kwa huu mswada
Kwani yalitoka wapi mapendekezo haya?
kwa ile medium term revenue strategy, lakini wengi wanasema umechangiwa sana na haya mataifa, Benki ya Dunia na ile shirika la fedha la kimataifa. Lakini inakaa vile washauri wenye wako kwa ile National Treasury hawakuangazia, hawakufanya enough research ndio waweze kupendekeza yale mambo na,
Daktari, kubadilisha ndio badilishwa
Yes.
yeah.
inamaanisha tulikiri kwamba kwa kuna makosa.
Ni kweli, ni kweli.
Nani wa kuoteshewa kidole cha lawama kwa yale ambayo yalionekana pale?
Swali mzuri hilo. Naona labda sana sana ikuwe ni Treasury because Treasury ndio wenye kuanzisha hii process yote ya budget, na tunajua mara ya kwanza ile wakati Treasury ilitengeneza kitu inaitwa budget policy statement, BPS, walikuwa wamepropose tukuwe na budget ya 4.2 trillion, na venye ilifika bungeni, hii budget ya appropriation committee ile inaongozwa na Ndindi Nyoro ikapropose ipunguzwe from 4.2 trillion ikuje mpaka 3.9 trillion. So chenye mimi naona hii Treasury ndio inakosa kuweka mikakati ile yenye inafaa ndio iweze kuwezesha nchi iweze kupata kucollect, because hata hii maneno ya KRA iko bado chini ya Ministry of Treasury and National Planning. So hapo ndio naona makosa iko. Kama hii bajeti yenye tumesoma juzi tarehe 13, tulisoma ya 39 billion USD, 39 billion USD. Wenzetu hapa Uganda walisoma ya 19 billion USD. Tanzania 18 billion USD. Tukichanganya ile budget ilisomwa na Uganda na ya Tanzania haijafikia ya Kenya. Na ukiona ile tax to GDP ya Uganda iko 11%, ya mahali inaitwa Tanzania iko 12%. Sisi ile tax to GDP ya Kenya iko 15%, na rais bado anaendelea kusema tuisukume mpaka 22. Kuisukuma maneno si issue na hiyo ratio. Mimi sioni kama ile kitu anafaa atilie maanani zaidi ni ile revenue tunachukua at the end of the day. Tuachane na hii maneno ya ratio because tukaongeza GDP tuweze kupanua kama sasa tume collect 2.2 trillion na tulikuwa tunapanga tu collect 2.4 trillion katika tukifika mwisho wa hii mwezi. Sasa tungekuwa tunasema tuta collect aje 3 trillion without even taxing more. Tuongeze kitu ile kitu inaitwa productivity.
Tufanye ile makampuni zile za kigeni zikuje zianzishe viwanda hapa. Hao vijana wenye sahii wako kule kwa barabara hawangekuwa huko, wangekuwa productively involved. Nilistuka sana juzi, nimekuwa nikiongea na rafiki yangu ako kule Ujerumani, ananiambia hata rais wetu amekuwa in hii city yetu, but hakuna mtu amejua ati rais alikuwa amekuja in our city, in our hometown, because kila mtu ako very engaged, kila mtu ako busy. Lakini hapa because youth wako unemployed, hapo ndio sasa tunapata hii shida.
Naam. Abdullahi, ukiangalia katika mabango yaliyokuwa amebebwa pale ni bango ambalo linasema IMF. Umeelewa? Na watu wanasema wanaona kwamba shida zao zote hapa nchini Kenya asili yake ni hapo. Na hapo na hapo ndio mahali ambapo sisi lazima tukimbilie ndio tuwe vizuri. Sasa ipi njia sawa?
Rashid, asante sana. Kwanza rafiki yangu ametaja kitu inaitwa MTRS, inaitwa Medium Revenue Term Strategy. Hii strategy ni policy ambayo iliwekwa mwaka jana na mwaka uliopita kuhakikisha ya kwamba Kenya inaweza kujikimu kifedha kwa kuokota ushuru ya kutosha na kuweza kujistahimili enyewe. Na hiyo medium term strategy mimi nimeanalyze sana, si kitu mbaya. Katika hiyo MTRS kuna a lot of administrative measures, na hapa hata kwa hii finance bill, isipokuwa tu watu wanaona ile ambayo kitu ambayo inaongezwa ushuru, kuna a lot of administrative measures kwa finance bill ambayo inajaribu kuiziba zile mashimo ambayo revenue inaipotea, ambayo inaweza kuisaidia kuicollect ile revenue ambayo ile target ambayo umejipatia. Sasa tulikuwa hapa ilisemekana kwamba tulikuwa na 2.6 trillion na tunashinda kuifika. Reason moja kushinda kuifika ni inaweza kuwa hakuna hiyo tax, uchumi ni down, hakuna hiyo tax kwa market. Another reason inaweza kuwa kuna some loopholes ambaye imefanya hiyo target isifikiwe. Na some of the administrative measures kwa finance bill ni kujaribu kuziba hizo holes ndio kuhakikisha kwamba hiyo revenue ipatikane na ingine zaidi pengine ipatikane. Ukirudi kwa swali yako ya IMF, IMF hawezi ikakuandikia finance bill hiyo, sikubaliane naye.
Watu wanasema kwamba yani kwamba kile ambacho tunapewa pale malipo yake ndio ule mzigo ambao tunapitia kama taifa.
Hapana. Yes. Yeah. Okay, yeah. Sasa wacha nieleze.
Naam.
IMF hizi ikakudraftia finance bill ikakwambia ati weka tax on bread, weka tax on. Shida ilikuwa ni kwa treasury, vile rafiki yangu mtaalamu alisema, daktari. Watu wa treasury ndio they were out of touch wakati walikuja na hizo proposals, hao ndio walikosea. IMF ile kitu inakupatia inakuambia is kama unaweza, kama unataka mkopo, tell us utalipa namna gani.
Lakini kuna hatari moja Bwana Abdullahi, ni kwamba tunapanga mswada wa fedha na tuna madeni ambayo tunadaiwa, na mwenye deni wajua ana masharti.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Mwenye deni ana masharti kwamba usiponifanyia hivi na hivi na hivi na hivi.
Anako na masharti.
Je, ili sisi kuwa na uhuru na mswada wetu wa fedha ni pale ambapo tutakuwa hatuna masharti yote, utakuwa mtu ambaye anatudai. Tutakuwa na nguvu, tukiambiwa punguza hiki tunapunguza. Lakini nataka kupunguza kweli, lakini kuna mtu ameniambia pale, mimi nakupa siku 3 4, usipofanya hivi tutafanya hivi na hivi. Inakuwa ngumu kwa serikali pia, na nafikiri ndio kitu ambacho serikali inasema ile hali tulionao ni ngumu.
Wacha nikuelezee Rashid. Serikali inaweza kurun, I mean inaweza kurun tu serikali, nchi inaweza kuraniwa na pesa, sio either ushuru ama mkopo. Ni hiyo mbili tu, because utatoa wapi pesa? Lazima either ukope ama uhakikishe wananchi wanalipa ushuru. Sasa kama
Ama uhakikishe unazalisha.
kuzalisha ndio inaileta ushuru.
Naam, naam.
Unaona? Sasa kama hatutaki kulipa ushuru ama tunasema ushuru ni kubwa kwetu, hatuwezi lipa, ni tupunguze. Hatutaki tuwekewe ushuru. Na tunasema pia hapa hatuwezi kopa kwa sababu mkopo inakuja na masharti yake, vile umesema ni kweli. Na sasa hii nchi itaraniwa namna gani? So lazima kutafuta na namna ya kuibalance. That's why the government is trying to do in one way or the other. Masharti ulisema ni kweli, IMF iko na masharti yake, because ukikopa lazima nikupatie masharti, na masharti ni lazima unieleze utalipa namna gani hii mkopo. Na ndio serikali inaweka ushuru ku explain na kwamba hii mkopo umetupatia tutatax watu namna hii ndio tuweze Kuilipa. So lazima tuangalie hiyo mambo. Ile mambo mengine ambayo nataka nikuelezee, mambo ya tax ratio to GDP. Hao wenzangu wamesema na wamesema kweli vizuri kabisa. Katika East Africa tuko mbele, tuko 14%. Lakini ukiangalia sekta za uchumi, mpangilio za uchumi ya Kenya, agriculture ni almost 24%, lakini it's only contributing 4% to the tax revenue. Hiyo ndio yanachanganya wanauchumi ya Kenya. Kama economy ya Kenya vile imepangiliwa, agriculture is 24% na contribution to the tax revenue from the agricultural sector is only 2 to 4%, then tunaona iko shida hapa. Ndio wanajaribu kusema tutafute namna, lakini hiyo yote inataka a long term strategy ya kuangalia kwa nini contribution ya tax revenue is only 2%. Is it watu hawalipi tax ama is it the agricultural sector is not organized? The second thing is the informal sector. The informal sector in Kenya is almost 40% and the contribution to tax revenue is less than 10%. Na nikikwambia informal sector haimaanishi ile watu wa jua kali peke yake. Kuna watu ambao wako na uwezo ya kufanya business yao formal, because if you do your business informally outside the transactions, outside the government transactions, the government banking system, inakuwa informal. Hata kama unapitisha pesa mingi, hata kama unapitisha mamilioni na bilioni, lakini kama hupitii ile system, the formal system, inakuwa informal. Hayo ndio yanachangisha kuwa ya kwamba our tax ratio to GDP inakuwa kidogo. Sasa badala ya wanauchumi kukaa na kuangalia ni nini hii root cause, what is the root cause of this, tunakimbilia because tunakimbilia kutafuta mahali ya kuraise tax, ambao unaona hiyo proposal wameleta zote, wanatafuta urahisi, ile mahali ambao ni urahisi kupata tax. For example, hiyo motor vehicle tax na ama bread, wanajua tu bread kila mtu anakula, so ukiweka tax utapata pesa ready tayari. Wanaona kila mtu ako na gari, na sio kila mtu, nasema watu wengi wako na gari na ukimwambia lazima wakati analipa insurance lazima alipe, hakuna namna hata avoid.
Shikilia kidogo Bwana Abdullahi. Shikilia hapa Abdullahi, taka tusikize kidogo kile ambacho kinaendelea. Labda pengine kile kinachoendelea Nairobi.